Ambapo unapokea dawa ushawajiangalilia imetoka taifa gani ama imetengezewa wapi? Hili ndilo jibu. Kenya na Afrika kwa jumla bado hazijapiga hatua mwafaka kutengeza dawa. Bara la Afrika linategemea mataifa mengine kuleta dawa hizo. Hali hii inalemaza juhudi za Kenya kuafikia lengo la kujitengenezea asilimia 50 ya dawa mwafaka ifikapo mwaka 2026. Wanafamasia sasa wakitoa wito kwa serikali kuwekeza katika sekta ya dawa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Bara la Afrika linagharamikia asilimia 25 ya magonjwa ulimwenguni, ila Afrika inatengeza asilimia 3 tu ya dawa tunazotumia. Takriban asilimia 70 na asilimia 90 ya dawa zinazotumika zimetoka mataifa ya kigeni. Hii ikiwa dhihirisho kuwa bado Afrika yapaswa kukaza kamba na kuboresha utengezaji wa dawa katika mataifa mbalimbali.
Only 20% of our essential medicines are manufactured in Kenya. So that becomes a health security issue, and we just need to make sure that the barriers that our local manufacturers are facing are actually dealt with by the government.
Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na visa vya usambazaji wa dawa ghushi nchini, na sasa washikadau wa afya wanataka kuwe na udhibiti wa dawa zinazotumika.
So some of the barriers that the local manufacturers are talking about have to do with high capital outlay. In terms of SEZs, how do we ensure that their local manufacturing sites are SEZs?
Wakizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja washikadau wa sekta ya famasia jijini Nairobi, washikadau hao wanataka kuwa iwapo dawa zitatengezwa Afrika, basi ziwe salama na za bei nafuu.
The African Medicines Agency, which is now leading the ecosystem in terms of strengthening regulatory harmonization, strengthening regulatory systems for quality production.
Changamoto nyingine pia imejitokeza katika uhaba wa dawa, huku asilimia 40 ya dawa zikinunuliwa kutumia pesa taslim. Na sasa kamati ya hazina bungeni inapendekeza kuwe na marupurupu kwa wanaotengeza dawa hizo nchini.
There has to be a collaboration between the private sector and the public sector. And where the public sector is coming in is providing incentives, but also providing the demand side. And we're saying that 30% of all medicine consumed in our hospitals or procured by government must be from local manufacturers. And we're saying that we're going to put that in law.
Serikali imehimizwa kulainisha uwekezaji kwa wanaotengeneza dawa na kubuni mfumo wa kusambaza dawa hizo bila mushkil. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Naam, na maafisa